Septemba 2, 2024, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alifanya utumbuaji ama utenguzi wa nafasi ya mkuu wa wilaya Longido Marco Henry Ngumbi. Wengi wametamani kufahamu nini kimepelekea Marco Henry Ngumbi kuondolewa ama kutumbuliwa kwenye nafasi yake ile ya ukuu wa wilaya Longido. Yetu News tumekuletea kilichosababisha Marco Henry kutumbuliwa, lakini nikukumbushe mtazamaji wangu ambaye bado hujasubscribe, usubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hiyo yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia, na kwa kufanya hivyo video lakini habari na stori zetu zote zitakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu ama kompyuta yako. Taarifa ya kutumbuliwa Marco Henry iliyotolewa na Ikulu Mawasiliano ilikuwa inasomeka hivi: taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa Mheshimiwa Marco Henry Ngumbi, mkuu wa wilaya ya Longido. Kisha ikaekwa saini, imesainiwa na imetolewa na Sharifa B Nyanga, kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Sasa wengi wametamani kufahamu nini kimesababisha Rais Samia kumwondoa mkuu huyu wa wilaya ya Longido, ambapo wengi wanaamini kilichosababisha Marco Henry kuondolewa ni video ambayo ilivuja ama kusambaa kwenye mitandao ya kijamii Septemba 2 asubuhi na mapema, ambapo kwenye video hiyo Marco Henry Ngumbi alikuwa akiongea na madiwani, lakini alikuwa akiwaambia kwamba wao sio sababu ya wao kushinda kama madiwani, lakini serikali pamoja na yeye walifanya jitihada kubwa sana za kufanya madiwani hao kupita bila kupingwa kwenye uchaguzi uliopita. Lakini Marco Henry aliendelea kuambia kwamba hata kwenye uchaguzi huu tayari wameshapita sehemu mbalimbali na kuangalia hali inavyoenda ili kuona ni kipi ambacho kinafanyika. Sasa video hii ambayo Marco Henry Ngumbi alikuwa akiwaambia madiwani kama vile wao wamepitishwa tu na sio kura za wananchi zilizofanya kuwa madiwani, imefanya Watanzania lakini watu wengi kuona ama kuchukulia kama madiwani hao walipitishwa na uchaguzi au kuwa wa haki. Kwa hiyo swala hilo ndio wengi wanalochukulia huenda ndo sababu Rais Samia kumwondoa Marco Henry kule Longido. Tusikilize au mtazame kwenye video alipokuwa akiongea na madiwani, ambapo video hii ndio inazaniwa ni sababu ya yeye kuondolewa.
Na mimi naomba niwahakikishie, mimi niko very tough. Kama kuna mtu ambaye sio mwoga ni mimi. Wote hapo madiwani mwaka 2020 hayuko diwani aliyepiga kampeni hapa. Wote hapa hayuko diwani aliyepita kupiga kampeni nyumba kwa nyumba hivi na hivi, hakuna. Sasa yale mazingira ya mwaka 2020 sio kwamba yalikuja yenyewe automatically kwa sababu ninyi mlikuwa wagombea bora sana. Ni mazingira ambayo yalikuwa yametengenezwa na serikali, na serikali ndio iliyofanya kazi ile ya wewe kupita bila kupingwa. Na kuna watu mnafahamu kilichotokea huko kwenye mapori na sehemu zingine, na mimi nilihusika kwenye majimbo fulani fulani. Hasa mazingira yale ni serikali ndiyo iliyofanya ile kazi. Diwani, huna ujanja wowote kwenye kata yako ya kwamba utashinda bila serikali. Hakuna. Na sio kujidanganya. Ndio maana sisi sasa hivi tumeshafanya kazi kubwa sana ya kuchakata huko kwenye kata, vijiji, vitongoji vyote, taarifa zile zote tunazo. Hali ya mambo jinsi ilivyo, tunaendaje?
Mtazamaji wangu wa Yetu News, hiyo ndo video Marco Henry Ngumbi alikuwa akiongea na madiwani. Niachie komenti yako hapa chini juu ya hili, na komenti yako tafadhali iwe ya kistaarabu. Mimi naitwa Limo Grand Sani na hii ni Yetu News. Hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa lakini pia na stori zetu.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.